Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kilichoweza kutokea ni baada ya msiba, inasemekana kwamba mtoto wa Dida inasemekana kwamba haamini kilichotokea, na inasemekana kwamba imekuwa ni ghafla sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine Dida alikuwa amemlea katika misingi mizuri na alikuwa anampa kipaumbele sana mtoto wake kwa sababu ni binti ambaye alikuwa anamtegemea na alikuwa anamsomesha katika shule ambazo zilikuwa ni za gharama sana. Sasa kilichotokea ni kwamba baada ya msiba huo rafiki wa mtoto wa Dida, rafiki yake wa kike ameweza kutoboa siri ya kile ambacho kinaendelea, ambapo anasema kwamba rafiki yake haamini kabisa kwamba kama mama yake ameweza kumtoka, kwa sababu unajua imekuwa ni ghafla sana, imekuwa ni ghafla sana kwa sababu wengi hawakuamini kabisa kwamba itatokea siku moja kwamba Dida kama hii iliweza kutokea, na kama unavyojua maneno yamekuwa mengi mtandaoni na kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Sasa hapa Mkubwa Media bwana, nimeweza kupata video ikimuonyesha huyu rafiki yake mtoto wa Dida ambapo wanasoma shule ya pamoja, na yeye ameweza kuzungumza mambo haya akisema kwamba haamini hata kidogo, na kiukweli inaonekana kabisa kwamba anasomea katika shule ya gharama sana. Sasa baada ya kuongea hayo mmoja akasema ndugu zetu wa Kenya tunaomba mtuwie radhi, kwamba ndugu wa Kenya watulie radhi kwa sababu ya lugha ambayo ameweza kuliongea labda pengine vibaya. Mwingine sema kwamba she died already. Wakenya leo kama wamechelewa kuona hii, kwamba wamechelewa kuweza kuiona hiyo. Mwingine akasema kwamba huyu atafanya wa Nigeria waamini kuwa hatujui Kiingereza, kwamba Kiingereza chukua nakitumia pengine labda sio kizuri. Mwingine akasema kwamba mwingine akaja akasema she's die already. Akasema sure what is she don't believe it. Guy, if you can't speak English fluently just don't open your mouth trying to embarrass your poor grandma. Anyway, nampa pole all along, msiba ni wetu sote, but hapo kwa hiyo kizungu madam amechoma, yani amechoma kinoma, kwa maana yake amezingua. Kwa maana yake ni kwamba aangalie lugha nyingine kuweza kudeliver kwa watu. Kwa tutamwambia baadaye tuendelee na msiba. Imebidi nilie mara mbili kwa ajili ya msiba wa Kiingereza cha huyu dada. Na interview ya huzuni, lugha ikawa comedy, me also don't believe. Kwani lazima English jamani, aibu naona mie huku. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ndio subscribe.